Unatakana ujue hatima yako inaendeshwa na vitu viwili. Hivi vitu viwili ndio nguzo ya hatima yako, ndio miguu miwili ambayo hatima yako inasimamia. Walokole wengi husimama na mguu mmoja, na kwa sababu hii maisha yanakosa balance. Number one, maisha yako yanaendeshwa na nguvu ya Mungu, the power of God. Utapata nguvu ya Mungu kwa kuomba na kufunga. Mungu atakupa nguvu zake. Utapata nguvu ya Mungu katika kutumika chini ya watumishi, kutumika katika madhabahu fulani. Mungu atakupa nguvu zake. Maisha yako yanaendeshwa na mguu wa kwanza, nguvu ya Mungu ambayo inaitwa upako, ili Mungu akuwezeshe. Alisema bila mimi hamuwezi lolote. But mguu wa pili wa maisha yako, hatima yako inaendeshwa na hekima, wisdom. Lazima uchanganye hivi viwili ili ukaweze kuwa na hatima iliyofunguka. Nitarudia tena. Hatima yako inaendeshwa na vitu viwili. Inaendeshwa na nguvu za Mungu na inaendeshwa na hekima ya Mungu. Nguvu za Mungu utazipata katika kuomba, katika kumuuliza Mungu. Lakini hekima utaipata katika kutendea kazi kila ambacho Mungu anakufundisha. Nataka uione katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 24. Hivi ni viwili. Yesu aliyeingia ndani yako aliingia na viwili. Wakorintho wa kwanza sura ni ya kwanza na mstari wa 24. Yesu aliingia ndani yako na vitu viwili ambavyo ndio funguo ya hatima yako. Kama unataka uone matunda katika maisha yako, hivi viwili lazima viwepo: nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Angalia katika Biblia yako kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 24. Biblia inasema, bali wao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. You see, Kristo ndani yako anakuja na vitu viwili, nguvu ya Mungu na cha pili anakuja na hekima ya Mungu. Christ in you, the power of God and the wisdom of God. Biblia inakupa miguu miwili ya kusimamisha nayo ndoa yako. Lazima uombe Mungu akuwezeshe, lakini lazima ueleweshwe, Mungu akupe hekima utembee ndani. So ukiona maisha ambayo hayana balance, anaonekana kuongea baraka lakini hana baraka, anaonekana kubarikiwa lakini hajabarikiwa, ni kwa sababu huyu mtu anatembea kwa mguu mmoja. Anaomba sana lakini hatumii hekima. Ameitwa ni mchungaji kama mimi, ana maandiko lakini hekima haimo. Maisha yako yanafunguliwa na hivi vitu viwili, hekima ya Mungu na nguvu za Mungu. Lazima ucombine. Kuwa na nguvu za Mungu na hauna hekima ni disaster. Unajua una uwezo wa kuporomoka wakati wowote. Ndio sababu unaona saa nyingine vituko kwa madhabahu. Vituko kwa madhabahu vinapatikanaje? Ana nguvu za Mungu lakini hana hekima. Kuwa na nguvu za Mungu na ukose hekima, nisikilize, ni rahisi sana kufanya makosa ambayo hauwezi ukashaurika, kwa sababu unajiona kama wewe ni mtu wa Mungu, una nguvu za Mungu, lakini umekosa hekima. So wakikushauri utakuwa mkali sana, kwa sababu unahisi Bwana, mimi natumia maandiko, mimi nasali. No, unasali lakini hekima haipo. Kristo ni nguvu za Mungu na ni hekima ya Mungu. Ni lazima ujifunze kubalance. Kuna wakati wa kuombea ndoa yako na kuna wakati wa kulitendea kazi neno la Mungu katika ndoa yako. Kuna wakati wa kuombea huduma yako na kuna wakati wa kulitendea kazi katika huduma yako. Nisikilize, kuna wakati wa kuombea biashara yako na kuna wakati wa practical. Lazima uchukue hatua ili biashara ipande. Hauwezi ukawa tu kwa magoti, kila kitu kwa magoti, kila dakika kwa magoti, na hautumii akili. Nisikilize, hapo utapata aibu bila kujua. Ndio sababu Biblia inasema Yesu ni nguvu za Mungu na ni hekima ya Mungu. Nao nisikilize, tunaongea kuhusu hekima ya Mungu. Pastor, kwa nini unataja sana hekima ya Mungu? Hekima ya Mungu. Kuna hekima aina nne, four kinds. Hekima unayotumia ni matokeo utakayoyaona. Hekima zipo aina nne.
So inategemea wewe umejikita kwenye hekima ipi. Ili ubadilishe maisha yako ni lazima ubadili hekima unayoitumia. Hekima zipo nne, nitakupa zote hapa na nitakupa andiko moja ambalo litakusaidia kuzipata. Hekima ya kwanza ni hekima ya kuzaliwa, ulizaliwa nayo. Kuna hekima ambayo mtu amezaliwa nayo, kwa Kiingereza inaitwa natural wisdom. Ni hekima ya kawaida. Hekima hii lazima itakupa matokeo ya kawaida, haiwezi ikakupa kitu kingine tofauti na kawaida. Is a natural wisdom. Ni hekima ambayo umezaliwa nayo. Nataka nikupe mfano hapa. Hebu tazama mtoto mdogo anapozaliwa, ana mwezi mmoja tu au ana wiki mbili. Huwezi ukampa maziwa akachukua ziwa akaweka sikioni. No, amezaliwa tu juzi, hajawahi enda shule ya kunyonyeshwa, hajawahi fundishwa na mzazi ya kwamba hii inaitwa nyonyo na hii inaitwa mdomo na hii inaitwa mapua na hii amezaliwa tu. Anapolia alafu aone nyonyo, anaiweka mdomoni. Hawezi weka kwenye pua. Ametoa wapi hekima ya kujua kwamba hii inatakana iende mdomoni? Amezaliwa nayo. So kuna hekima ya kuzaliwa. Unaweza kupata nayo matokeo kwa wakati fulani, lakini matokeo ya kawaida sana. Mtu anaweza akawa seremala kwa hekima ya kuzaliwa. Atatengeneza vitu fulani, lakini vinanunuliwa na watu wa kawaida. Anaweza akafanya miradi fulani, anaweza hata akawa fundi bomba na hekima ya kuzaliwa, lakini kikawaida. Anafanyia watu kazi, watu wa kawaida. Pesa anazolipa lipwa za kawaida, wanasema hela ya kula. Huwezi ukawa na hekima ya kawaida na ukafanya kitu tofauti. Umezaliwa nayo. But namba mbili, kuna hekima ya shule, kwa Kiingereza inaitwa intellectual wisdom. Hekima ambayo umeipata kwa sababu umeenda shuleni. Ni hekima ya kutumia akili, ubongo. Umeelimishwa. You see, hakuna mtu anayezaliwa daktari. Hakuna mtu anayezaliwa engineer, lakini anaelimishwa anakuwa daktari. Anachotumia ni nini? Anatumia hekima ya shule. Alifundishwa. Now, hekima ya shule usipojichunga nayo inaweza ikawa adui ya hekima ya Mungu. Unaweza ukajipata kila kitu unakipima na akili zako. Kila kitu unakipima na kiwango chako. Maybe ni professor katika masuala ya engineering. Now, huwezi ukaweka kila kitu kwenye akili zako. Lazima ujue kuna hekima ambayo inazidi hekima ulio nayo. So, ukiwa unatumia hekima ya shule, nisikilize, ina matokeo yako yanafika mahali ambapo elimu yako imefika. That's where your results zinafika. Elimu ulio nayo ndio mwisho wa matokeo yako. That's why unaona hata serikali ikipandisha inauliza mwalimu ambaye ana cheti ana mshahara wake, mwalimu wa diploma ana mshahara wake, mwalimu wa degree ana mshahara wake, mwalimu wa masters ana mshahara wake. Hivi viwango vinaletwa nini? Ni kulingana na kiwango cha hekima aliyopata. So una uwezo wa kupanua maisha yako. Maybe maisha yako yamewekewa mpaka na kiwango cha hekima ya dunia hii. Na unisikilize, kuna aina tatu ya hekima. Hekima ya kishetani, Occultic wisdom, hekima ya kishetani. Unaweza ukaona mtu anafanikiwa kwa sababu ana mganga wake. Usije ukashangaa, ana mganga wake, anampa dawa. Anachotumia, anatumia hekima ya kishetani. Ina matokeo yake na ina madhara yake. Kunayo hekima ya kishetani, ina uwezo wa kupita huku na kule na isababisha mlango ufunguke. Kumbuka Biblia inasema shetani ni mungu wa dunia hii. So wakimsihi kwa madhabahu yake ya kwamba Bwana mponye huyu, ataamuru pepo la ugonjwa litoke, and then linakuacha, anakupa unafuu. Lakini sikiliza, kitu chochote ambacho shetani atakupa, atakudai. Na hata kudai hicho hicho alichokupa, atakudai zaidi ya mara 7 ya kile alichokupa. Adui akikupa mtoto, ni lazima atakudai watoto. So watoto wako wote wapo kwa madhabahu kupitia kwa lango la mtoto mmoja uliyeenda kwake akupe. Ukienda kwake akupandishe cheo. Ipo hekima ya kishetani unajua. Farao aliitumia Misri. Aliroga wana wa Israeli wote. Alikuwa anatumia hekima ya kipepo. Kuwapumbaza, Kuchanganya akili zao. So usije ukaona mtu anafanikiwa, jiulize anafanikiwa na hekima ipi? Anaweza akawa anatumia hekima ya kipepo. That's why unaona saa nyingine wanapewa masharti. Unamwambia usiwahi taja jina Yesu katika kinywa chako. Atafanya. Kwa sababu gani? Amejiunganisha na hekima ya kipepo. Madhara yake ni kwamba ni lazima itakuangamiza. Hekima ya kishetani haina urithi. Inakupa wewe, inamalizana na wewe na ndio mwisho. That's why familia iliyojikita katika ushirikina hakuna kitu ambacho wanaweza achia watoto. Mungu peke yake ndiye alisema nitakubariki na utafanyika baraka. Hekima ya kishetani haiwezi ikakufanya baraka, lazima ikufanye laana. Ukiitumia kwenye ndoa yako utapata amani ya muda, kwa sababu mume wako amegeuzwa akili kwa muda. Itakapofika kikomo chake, ile kipigo utapata ni mara 7 ya ile ugomvi ulikuwa nao mbeleni. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Wengi wameenda, unajua, nataka dawa ya kumfanya huyu bwana alale kama bahasha, utapewa. Nisikilize kwa umakini, utapewa vizuri sana, na pepo litashuka kwake huyo mume wako, litaondoa akili yake, atakuwa zezete kabisa, atakuosha hata vyombo. Siku ambayo itaisha, sio kwamba ataamka, atakuwa kichaa. Mara 7 imeisha. Na ikishaisha hivyo, kuirudisha tena itakugharimu. Kofi moja inakuja na upako mara 7. Hiyo ni hekima ya kishirikina, ndio madhara yake. Unajua, nataka unaweza ukaitumia ili uolewe. Nisikilize, ili uolewe. Utakapoachika kwa sababu imefika kikomo, hakuna hata atakaye kuuliza jina lako, imekata. So hekima ya kipepo ipo, unaweza ukaitumia. Nisikilize, unaweza ukawa unaitumia kuiendesha biashara yako, sawa, tapata faida, wateja watakuja. Kitu cha ajabu sana, mapepo yawe wateja wako, na watakuja watanunua. Siku ambayo wataidai utapoteza zaidi ya mara 7. Once umepoteza, yani ghafla umepoteza mtaji, umepoteza biashara, umepoteza wateja, umepoteza na ramani. Kuja kuamka tena ni shida. And then mwisho namba 4, kuna hekima ya Mungu, the wisdom of God. Ndio naihubiri hapa, hekima ya Mungu. Hekima hii inatoka kwa Mungu peke yake. Jinsi atakavyokupa ndivyo utakavyoitunza. Nisikilize kwa umakini. Mungu ana tabia moja, watu wa Mungu sikilizeni. Mungu ana tabia moja. Jinsi atakavyokupa kitu fulani ndivyo utakavyokitunza. Ukipata kwa Mungu kupitia maombi, utakitunza na maombi. Siku utakwama katika maombi, kile ulichopata kinaanza kupungua. Ukipata na sadaka, utakitunza na sadaka. Ukikipata kwa kumpenda Kristo, utakitunza kwa kumpenda Kristo. So ipo hekima ya Mungu ambayo inatoka kwake. Hekima hii itakutofautisha lazima. Hekima hii itakuinua. Nitakupa andiko ili uone ninachosema hapo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi 7. Inakupa aina hizi, inakupa aina tatu za hekima. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi 7. Naongea kuhusu kutembea katika roho ya hekima. So usije ukamwona mtu anafanya vitu fulani anafanikiwa, kabla haujamtamani, hebu jaribu kucheki anatumia hekima ipi. What kind of wisdom? Ukiona mtu anakaa kwenda look, angalia hekima anayoitumia. Iga yule ambaye anatumia hekima ya Mungu. Huyo ndio wa kuiga. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi 7, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, worldly wisdom, ambayo ni hekima inayotoka kwa hali ya kipepo, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobadilika, bali tunanena hekima ya Mungu katika siri. You see, hapa ni hekima tatu: hekima ya dunia hii, hekima ya masomo, hekima ya wanaotawala, hekima ya kishirikina, and then hekima ya Mungu. Tatu zimepeanwa pale. So inategemea wewe unaendesha maisha yako na hekima ipi.
Unaendesha huduma yako na hekima ipi? Unaweza ukawa na huduma na ukaiweka kwa utaratibu wa kisomi, unatumia hekima ya shule. Nisikilize, ina kiwango chake, itakukula kichwa mno, kwa sababu kila kitu lazima ukae ugonge kichwa, uwaze na uwazue. But kuna hekima ya Mungu ambaye atatengeneza njia mahali ambapo hapana njia, ambaye itakusaidia kufanya vitu kwa wepesi. Na wacha tusonge mbele kidogo. Hekima ni nini? Nitakupa vitu viwili vitakusaidia ujue hekima ni nini. Hekima hii ya Mungu unayoongea kuhusu pastor ni nini? Sio tu neno. Hekima sio tu neno. Hapana, hekima ni roho. Na unahitaji uijue ili ujue kuishirikisha. Number one, hekima ni kupokea kila ambacho Mungu anasema na kukihusisha katika maisha yako. Hekima sio kuhudhuria ibada. Hekima sio kujiunga ama wewe ni una cheo fulani. Hapana. Sikiliza, hekima ni kupokea kila ambacho Mungu anakufundisha na kukihusisha katika maisha yako. Receiving what God is showing you and applying it to your life. Ndio maana ya hekima. Yaani hauna hekima kwa sababu unasoma sana Biblia. Nisikilize. Una hekima kwa sababu unaisoma Biblia na unaitendea kazi Biblia. Ndio tofauti. Hauna hekima kwa sababu unahudhuria sana ibada. No, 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 no. Una hekima kwa sababu unahudhuria ibada na unatendea kazi unachofundishwa ibadani. That's wisdom. Hekima sio mavazi, ndugu yangu, sio cheo, sio nafasi. Huyu ni askofu na kwa sababu ni askofu ana hekima. No, hekima ndio hii, kupokea kila ambacho Mungu anakufundisha na kukiweka katika matendo kwenye maisha yako. Utaiona katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Mwenye hekima mbele za Mungu ni nani? Ni huyu ambaye anang'ang'ana kulitendea kazi neno ambalo Mungu amempa. Anang'ang'ana kutendea kazi kila ambacho Mungu amemfundisha. Hekima katika kitabu, nisikilize kama unaweza nitazama kidogo hapa. Hekima sio kusoma kitabu. No, kusoma kitabu utapokea maarifa, utapokea ufahamu, utapata taarifa. Hekima ni kusoma kitabu, baada ya kukisoma umekifunga, unaanza kukitendea kazi kila ambacho ulisoma katika hicho kitabu. Ndio hekima yako. So kitabu kikupe hekima, sio baada ya kukisoma. Kitabu kikupe hekima ni baada ya kukisoma ukachukua ulichojifunza ndani na ukakitendea kazi. Hicho ndio kinaitwa hekima. Ibada iliyokupa hekima sio ibada ambayo uliingia na ukaandika kila kitu ambacho mhubiri alihubiri, na pale ni njia ya kuelekea kwenye hekima. Ibada hiyo itafanyika hekima kwako baada ya kile ulichofunzwa umeenda kukiweka katika matendo. Katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, neno la Mungu linaongea. Anasema, basi asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Asikiaye kila ambacho ninasema. Look, hata ufunzwe uhudhurie semina 50 kuhusu mpenyo wa kifedha, hazitawahi kukubadilisha mpaka wakati ambapo ulichojifunza kwenye hiyo semina umekiweka kwa matendo. Hata ukalishwe chini na kamati ya ndoa wakufunze kutoka kwa vitabu 40 za kanuni za ndoa, haitawahi kukupatia ndoa nzuri. Ni mpaka wakati ambapo ulichofunzwa ukiweka katika matendo. Ndio sababu Yesu anasema asikiaye maneno yangu na kuyatenda ni mtu mwenye akili. Naona watu wenye akili hapa katika jina la Yesu. Utaiona katika kitabu cha Warumi sura ya 2 na mstari wa 13. Hatubadilishi na kila ambacho tunasoma. Nisikilize. Tunabadilishwa kwa kutendea kazi kila ambacho tumesoma. Hatubadilishi na kila ambacho tunasikia. No, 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 no. Nisikilize. Unabadilishwa kwa kutendea kazi kila ambacho umesikiliza. That's why unaona kuna ibada kila siku, ili tupate wawili, watatu, wanne, watano watakaotendea kazi kila ambacho Mungu anasema. Kitabu cha Warumi sura ni ile ya 2 mstari wa 13. Angalia uone chenye Biblia inasema hapa.
Anasema kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendeao sheria watakaohesabiwa haki. Sio wale ambao walisikia mahubiri ambao Mungu atawahesabu haki ya kufanikiwa. Sio wale ambao wataisikia neno ndio watahesabiwa haki, hapana. Ni wale ambao wanaitendea kazi. Askofu wangu alinifunza akasema hivi, ni afadhali usome ukurasa mmoja wa Biblia na ufanyie kazi badala ya kusoma Biblia nzima na usifanyie kazi. Hilo ndio neno ambalo huyu mtu wa Mungu alinipa. So nikaamua nasoma kila ambacho naweza kitendea kazi. Nikisoma kitabu chochote, nikimaliza nafunga, najiuliza swali, nimepata nini hapa? Nitaiuzishaje hapa? So kila kitabu ninachokisoma nikikimaliza kuna kitu ambacho kitageuza. Kwa sababu gani? Sing'ang'anii matamshi mazuri kwenye hicho kitabu, nang'ang'ania kila ambacho ananifundisha ili nikitendee kazi. Hekima ni nini? Namba 2. Hekima ni uwezo wa wewe kujiona au kuona hali yako kama vile Mungu anavyokuona. Unaona hali yako, unajiona wewe, unaona unachopitia, sio kama vile ilivyo, bali kama vile Mungu anavyoiona. Ability to see yourself, your situation, your circumstances the way God sees it. You see, hekima ni ule uwezo uone. Katika kuona kutakuwa na kitu kwenye akili yako kinaitwa tafsiri. Hauwezi ukapata tafsiri kabla hujaona. Hekima ni ule uwezo wa kuona. Unajionaje? Unaonaje unachopitia? Unaonaje kila ambacho hali ya maisha yako wewe unaionaje? Hekima yako ni jinsi, ni kuiona jinsi Mungu anavyokuona. Maanake ni lazima uoanishe tatizo lako, mapito yako, maisha yako na mtazamo wa Mungu. Lazima ufike mahala unawaona watoto wako kama vile Mungu anavyowaona. Mungu haoni watoto wako kama wajinga. Anasema mtakuwa vichwa wala sio mkia. So hata kama amefeli hesabu, bado unampa tumaini, usijali, utaamka tena, kwa sababu wewe ni kichwa wala sio mkia. Mwisho wa siku Mungu anakupa. Hekima ni kujiona unaumwa, sawa, pengine hali fulani imekutokea, haujioni kama unakufa. Anasema acha walio dhaifu waseme nina nguvu, na unasema sitakufa, nitaishi ili nitangaze neno la Bwana. Unajiona kama ni mapito tu, unajiona kama ni hali ambayo inapita, ni upepo ambao unapita, sio maisha yako. Hekima ni uwezo wa kuona maisha yako na hali yako kama Mungu anavyoiona. Angalia kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 17. Ndio sababu Biblia inakuambia kitu. Usipoona hali unayoipitia, usipoona maisha yako kama Mungu anavyojiona, aidha utajiona kama vile watu wanavyokuona, aidha utajiona kama vile shetani anavyokuona, aidha utajiona kama vile hali yako inavyokuona, pale unazama. Lakini utakapoanza kuona hali yako kama vile Mungu anavyokuona, badala uzame unaenda juu. Nisikilize watu wa Mungu, ushagundua kitu? Maisha ya mwanadamu yeyote yanaenda kulingana na jinsi anavyotazama. Hauwezi ukatazama nyuma na ukaenda mbele. Hata ukibahatika kwenda mbele utaenda kombo kombo. Maisha yake yanaenda kulingana na jinsi unavyotazama. Now, jinsi unavyoona maisha yako, iwapo unajiona maskini, pastor, nisikilize. Once unajiona maskini, hata nikikupa milioni lazima uzame. Maskini hawakuangi juu, lazima wawe chini. Lazima, mradi unajiona umelaaniwa, nisikilize, hata uishi kwa nyumba yangu ni lazima utapigwa tu, kwa sababu hivyo ndio unavyojiona. Lakini utakapogeuza na uone maisha yako kama vile Mungu anavyokuona. Ndio sababu Biblia inasema hivi, macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake. The eyes of a wise man are in his head. Yani, unaonaje? Wewe tafsiri yako ya mambo ni vipi? Hekima yako ni jinsi unavyotafsiri mambo. Unaweza ukawa na mme, wewe unamuona shetani, lakini kuna mtu anamuona malaika. Umempoteza jinsi unavyoona.
Unaweza ukawa na kazi, wewe unaiona jua kali, lakini kuna mtu anaiona kama mbegu. Hii kazi itanitoa. Look, inakupa kulingana na jinsi unavyoitoa. So hekima yako ni jinsi gani wewe unaona vitu. Wewe unaonaje ndoa yako? Wewe unaonaje hatima yako? Unajiona ukiwa mzigo wa kutegemea ama wewe ni wa kutegemewa? You will always carry yourself the way you see yourself. Ukijiona kiongozi ni lazima utakuwa mfano kwa watu. Ukijiona mtumwa ni lazima utatumikishwa. Hekima ni uwezo wa kuona vitu jinsi Mungu anavyoviona. Wewe unaonaje? Hii hali ulio naye ya kiafya unaionaje? Unaona inakuua? That's why unaona saa nyingine tunaweza ombea mtu, tumuombee kabisa, haponi. Kwa sababu gani? Jinsi anavyojiona. Yeye alishojiona kabisa amekufa. So tafsiri yake yeye anaona kaburi. Yeye tayari ushawahi ombea mtu na unaona unapomwombea anaita babu zake, shangazi waliokufa, bibi, asema naona baba hapa. Baba yuko hapa, alikufa. Ujue kwamba yule ameshajiona amekufa. So wewe unaonaje watoto wako? Unaonaje ndoa yako? Inawezekana unachopitia ni cha muda tu. Biblia inasema upitapo katika maji, upitapo katika moto. Hakusema unapoishi ndani ya moto. Lakini ukishaanza kupita katika moto na ujione nateketea, moto unaanza kukuchoma saa hiyo hiyo. But ukiona ya kwamba napita tu, sio kwamba look, hebu piga picha tunavyosafiri. Umepanda gari basi la Isamilo, unaenda Dar es Salaam, ulilichukulia pale Nyegezi. Hivi unapoingia ndani ya basi umeingia Dar es Salaam? Hapana. Lakini kiukweli ni kwamba kwenye akili zako we unaona Dar es Salaam. Utakapoondoka utapita mahali barabara ni mbaya, hauwezi anza kulalamika hii Dar es Salaam siku hizi barabara ni mbaya. No, unajua hapa napita tu, kwa sababu akili yako imejaa Dar es Salaam. Why? Kwa sababu unaenda kulingana na jinsi ulivyokata risiti. Now, katika maisha yako sio kwamba kila siku itakuwa ni smooth. Kuna mahali ambapo ndio Mungu alikutahadhari mapema, akasema dada, upitapo katika maji wala usione ya kwamba unazama, nitakuwa pamoja na wewe, tunapita tu. Upitapo katika moto usiangalie moshi wala kuni, wewe one ya kwamba ninapita tu. Una viatu ambavyo vimekuhifadhi. Na unisikilize, kwa nini unateketea? Kwa nini unazama? Ulipopita katika maji ukajiona kama samaki, ukaona kama hapa ndio nitakaa, ukaanza kujiita samaki, ukabadilisha mtazamo wako. Samaki hawaishi kwenye bedroom, wanaishi ndani ya maji. Ndio sababu tatizo lako haliondoki. Unajionaje? Ndio sababu Mungu anakupa tahadhari, anasema mtu mwenye hekima macho yake yapo kwenye kichwa chake. Hebu tusonge mbele kidogo. Kwa nini Mungu anataka uwe na hekima? Why? Hekima hii ninayoongea kuhusu itakufanyia nini? Why God wants you to operate wisdom. Hivi ni vitu ambavyo unavipoteza kwa sababu hujui, hauelewi. Nitakupa vitu kadhaa kwa nini Mungu anataka uwe na hekima. Number one, Mungu anataka uwe na hekima kwa sababu ni njia yake ili utawale ulimwengu, utawale dunia, for you to reign. Look, hekima ndio inakupa ticket ya kutawala, ya kutiisha. Nitumie hilo neno. Ili utiishe hali yako, ili utiishe changamoto, ili utiishe mawazo ya wanadamu, ili utiishe mapito, lazima hekima ionekane. Vitu vinakutawala kwa sababu hekima haijakutawala. Tarudia hili neno. Vitu na hali inakutawala, umaskini unakutawala, magonjwa yanakutawala kwa sababu hujaruhusu hekima ikutawale. Wafalme wawili hawawezi wakakaa kwenye enzi moja. It's not possible. Ndio sababu unaona katika uchaguzi wowote, kama vile mnavyoelekea kwenye uchaguzi, hakuna jinsi wanaweza mtangaza rais kabla yule mpinzani hajakubali kushindwa, mpaka wamtafute aseme ya kwamba bwana, nimekubali. Kwa sababu gani? Watu wawili hawawezi wakatawala kiti kimoja. Huyu hawezi akajidai rais na huyu akajidai rais, nje haitaenda. Ndivyo ilivyo. Hauwezi ukakuwa umemilikiwa na hekima na Mungu aruhusu vitu vikumiliki. Kila unaposimamisha hekima ya Mungu katika maisha yako, Mungu anakuwa amekufungulia lango la wewe kutawala. Una uwezo wa kutawala uchumi wako wakati hekima ya Mungu itaonekana.
Una uwezo wa kutawala ndoa yako wakati hekima ya Mungu itaonekana. Utaiona hii katika kitabu cha Mithali sura ya 8 na mstari wa 16. Hekima haijui kutumikishwa, hekima inatumikisha. Wisdom rules. It is never ruled. Hekima inatumikisha. Una uwezo wa kutumikisha hali unayoipitia leo hii na kuiweka chini ya mguu wako kwa kung'ang'ania hekima ya Mungu. Anasema katika Mithali, kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana na waamuzi wote wa dunia hii. Kwa msaada wangu, with me kings reign. So ili uchukue nafasi yako ambayo Mungu amekupa katika biashara, uchukue nafasi yako katika ndoa, uchukue nafasi yako katika hatima, utawale, uwe namba 1, uweke vitu viwe katika mpangilio. Lazima hekima ya Mungu isimame. Mungu anakupa hekima ili utawale, for you to reign. Namba 2, kwa nini Mungu ananipa hekima, pastor? Mungu anakupa hekima ili udhalalishe na kuangamiza nguvu za giza. Shetani anaogopa nguvu ya Mungu, lakini anatishwa na hekima ya Mungu. Lazima nguvu za Mungu ziwepo na hekima ya Mungu ionekane. Adui ameondoka. Nataka unisikilize mtu wa Mungu, sikiliza kwa umakini. Ushawahi jiuliza kwa nini mtu anaweza akatolewa mapepo, alafu tena ibada ingine ijayo atolewe tena mapepo, tena mhubiri mwingine akija atolewe tena mapepo? Nguvu za Mungu zilishuka kwake, lakini hana hekima ya kuweka nguvu za giza mbali. Hekima ndio inayotumiwa na Mungu ili kuaibisha ulimwengu wa giza, ili kupinga utawala wa shetani. Na ndio sababu kanisa la Kristo akishawapa nguvu zake, anatamani akupe hekima yake ili uwe Satan free. Unaishi ni kana kwamba shetani amekufa. Unajua unaishije? Kwa sababu baada ya nguvu za Mungu hauwezi kuwa unagombolewa kila siku. You can't be delivered every day. Hebu fikiria umekuja kanisani na mapepo, wakakuombea, ukafunguliwa. Kesho utafunguliwa tena? Hapana. Unachohitaji sasa ili uwe free, utunze afya yako, utunze mafanikio yako, ni lazima hekima ya Mungu iwepo, ndio shetani awe mbali. So kama hautaki kuwa mradi wa maombi, sikiliza mtu wa Mungu, kama hautaki kuwa mradi wa maombi, a prayer project ambao unaombewa mara kwa mara, badilisha gia. Baada ya nguvu za Mungu, husisha hekima ya Mungu. Baada ya nguvu za Mungu, husisha hekima ya Mungu. That's why unaona Yesu, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. The reason why unaona umekuwa mradi kila saa, pastor niombee, kila dakika pastor niwekee mkono, ni hivi: nguvu za Mungu zinaruhusiwa kwako, lakini wewe haujaruhusu kutembea katika hekima. Hauwezi ukatunza afya yako hivyo hivyo. Afya yako utaitunza na hekima. Na ndio hii unaona anachosema hapa katika Luka. Angalia Luka sura 21 na mstari wa 15. Anasema nitakupa kinywa na hekima ambayo watesi wako hawataweza kukushindana na wewe. Unaona jinsi ya kumtiisha shetani? Nitakupa kinywa na nitakupa hekima ambayo watesi wako. Hebu tuisome, angalia uone anachosema. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Hekima ya Mungu inahitajika ili shetani asikuaibishe. The reason why adui anakuaibisha na kudhalalisha ni hivi: una kiwango unakutana na nguvu za Mungu, lakini hekima ya Mungu haipo ya kukulinda usiku, ya kukulinda mchana. You need wisdom ili uepuke na majanga. Ushawahi jiuliza kwa nini unasali lakini matukio na mapigo hayaishi kwako? Pale sasa sio swala la nguvu za Mungu, pale ni swala la hekima. Umefunguliwa na nguvu za Mungu, lakini unatakikana uweke ufalme wa giza mbali na hekima ya Mungu. So una uwezo wa kuishi, mama nisikilize, inawezekana sana uishi zaidi ya mwaka, miaka miwili, mitatu bila tukio kwako. Hampigani, hamuumwi, hamlali njaa, mnaishi kwa amani tu. Why? Mlifunguliwa na nguvu za Mungu and then mkatunza baraka yenu na hekima ya Mungu.
So hekima inahitajika ili kuweka nguvu za giza mbali na wewe. Na ndio hii unaiona katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Waliongea kuhusu Stefano, alikuwa na hekima. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8 hadi 10. Huyu jamaa alishindwa kupingwa. Yaani hawapendi sura yako, hawapendi uwepo na wao, hawakupendi tu. Yaani nisema hawakupendi, lakini hawawezi wakakupinga. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya hekima unayoitumia. Huyu mtu hakupendi uwe karibu naye katika kampuni yake au karibu na biashara yake, hapendi, lakini ameshindwa kukuzuia. That's why hekima ya Mungu inakufanya wewe hauwezi ukarogeka, hauwezi ukarogwa kabisa. Hao watu wanaoitwa wachawi hawakupendi. Uchawi ukweli ni kwamba hawakupendi. Hawapendi kuona watoto wako wakienda shuleni unawasindikiza na gari la shule linawaleta. Hawapendi. Hawapendi kuona mmeshikana mkono na mke wako mnaenda sokoni mnacheka. Hawapendi kusikia hii harufu ya chapati na vitumbua kutoka kwa nyumba yako. Hawapendi kabisa. Lakini kwa sababu ya hekima ya Mungu hawana cha kufanya. Yaani huyu mchawi anakuona anakula kidole tu. Nikimpata unamwambia hunipati. Kwa sababu gani? Anasema nitakupa kinywa na hekima, watesi wako hawatakupinga. Huna haja ya kufunga duka ya kwamba hawanipendi hapa. Nani alikwambia walimpenda Yesu? Hawakumpenda, hawakumtaka kabisa, lakini hawana cha kufanya kwa sababu ya hekima. Tena kuna wakati kabisa alisema ya kwamba najua Mungu wa dunia hii anakuja, lakini hana kitu ndani yangu, hana cha kunifanya, kwa sababu ya hekima. Pokea hekima ya Mungu leo hii katika jina la Yesu. So unaona mawazo haya yote, huyu jirani wa nisalimii, huyu jirani wa acheki na mimi. Una haja acheke na wewe, una uwezo wa kumtesa kwa sababu ya hekima. Hekima ya Mungu inatenda kazi kwako. Jamaa anahangaika tu. Unajua unamtesaje? Kila ninapoamka asubuhi naachilia magreneti kwenye hewa. Mungu, neno lako linasema hakuna silaha itakayoinuliwa dhidi yangu ya kufanikiwa, na kila kinywa hata kitakachotaja tu jina langu kwa ubaya, hiyo sisemi. Ambia Roho wa Mungu, hebu fanya kitu. Haleluya. Kuna mengine ambao unaweka mwenyewe, Roho amalize. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unachotumia hapa, natumia hekima. Inawezekana kabisa kwa bahati nzuri au bahati mbaya uliolewa, na baada ya kuolewa ukapatana na wokovu na mme wako hajaokoka. So madhabahu mawili yanaishi kwa nyumba. Haimaanishi kwamba upate talaka utafute mrokole. Una uwezo wa kutumia hekima kiasi kwamba yale madhabahu yapende yasipende, yatabidi tu ya kukubali. So unapata huyu jamaa hajaokoka na anakuletea sadaka, anasema nipelekee kwa hiyo kanisa lenu. Nini hicho? Hekima. Unapata anarudi anakuambia niombee, maombi yako yanakuwa mazuri zaidi, omba sana. Nini kinachotokea hapa? Ulitumia hekima. Just use wisdom. Huyu jamaa hapendi sana unavyo sali sali, hapendi. So what do I do? Naamka usiku wa manane, nampikia mtori wake, nampa, namfanyia kila kitu. Nikishamaliza usiku, nakaa kwenye kochi na nena kwa lugha. Mungu alikupa hekima ili uwe mbunifu. Angalia ile andiko, anasema lakini imo roho. Nisikilize Bwana, hakusema itakuwemo roho. Atasema, hakusema itakuja kuwemo roho, anasema imo tayari. There is a spirit in man. Anasema imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Hiyo roho anayoongea kuhusu ni roho ya hekima, imo ndani yako. Look, Mungu anataka ukikaa umepatwa na shida usikurupuke, fikiria, think. Kuna tofauti ya kufikiria na kuwaza. Hauwazi, you are not worried. Unafikiria njia logically. Baba, kuna njia hapa, nionyeshe cha kufanya, kuna jinsi naweza toka hapa, and then hekima inakuja, unatoka. Kwa sababu gani? Hekima ni ya kukufanya uwe mbunifu. Hapo mahali ofisini kwako ambapo pana shida, pana shida kwa sababu Mungu anataka utengeneze njia. Ndio sababu anasema kuna roho ndani ya mwanadamu ambaye inampa akili. Pokea hii roho leo hii katika jina la Yesu. Namba 4, Mungu anakupa hekima ili akutofautishe. Acha kufanana na kila mtu. Once hekima ya Mungu imekuja, unaona uko tofauti. That's why unaweza pata profesa wa biashara Anakuja kuomba ushauri kutoka kwako. Akikuomba ushauri unamwambia profesa, unalipa zaka? Anakuuliza zaka ni nini? Mimi nidhani ya kwamba tukilipa ushuru kwisha. Namwambia hapana, kuna kitu kinaitwa zaka. Profesa, unamtumikia Mungu? Asema hapana, mimi najua nimezaliwa. Unachoongea kuhusu, unaongea kuhusu hekima. Angalia uone Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4 hadi 8. Hekima inakutofautisha. Haiwezi ikawa katika ndoa yako na ibaki ndoa ya kawaida. Hekima haiwezi kabaki katika biashara yako na biashara yako iwe kawaida. Angalia uone hii katika Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wa 8. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu, mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili msitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndio hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaoisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? Tena lipo taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu? Walitofautishwa na hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu inakutofautisha. Naona mtu akitofautishwa hapa katika jina la Yesu. Na mwisho namba 5, hekima ya Mungu inakuimarisha. It makes you stable. Nataka nieleze hiki kidogo. Hekima itakuimarisha. Maana ya kuimarishwa ni nini? Unapata matokeo ya uhakika. Unapata matokeo ambayo una haki nayo, una ukweli nayo. Unapata matokeo ambayo hata ikitokea ya kwamba huo mlango umefunga, unaweza kuyapata tena. Hekima inakutoa katika maisha ya bahati nasibu. Unaingia katika maisha ambayo una uhakika nayo. Acha kuishi na mumeo kwa kubahatisha. Una uwezo wa kutengeneza furaha yako iwe ya uhakika kwa sababu ya hekima. Biblia inasema katika Isaya 33 mstari wa 6, anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Unaona hilo neno? Anakuimarisha. Za wokovu tele na hekima na maarifa, kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Anasema katika maisha yako utaishi imara. Utaishije? Kwa hekima. Hekima ya Mungu inakuimarisha, inakupatia biashara ambayo ina uhakika, inakupa faida ambayo una hakika nayo. Acha kuishi maisha ambayo unabahatisha. Leo unaweza pata, kesho usipate. Una uwezo wa kutengeneza maisha yako yana uhakika. Nataka nikupe mfano. Sikiliza mtu wa Mungu. Unajua ni kwa nini Paulo na Sila baada ya kuwa gerezani, nifuate tafadhali, wamekuwa gerezani, alafu Paulo na Sila wakaomba na wakamsifu Mungu, alafu mlango wa gereza ukafunguka. Mbona wakimbii? Mlango wa gereza umefunguliwa lakini bado wamekaa. In fact walikuja kwao wakawaambia, jamani, tunaomba muondoke. Wakasema hatutoki, lazima tuje kwako. Uko gerezani alafu mlango ukafunguliwa, haukimbii. Unajua kwa nini hawakukimbia? Walijua ya kwamba ukifunga tena tutaufungua tena. Tunajua cha kufanya. We know what to do. So hatuna haraka ya kukimbia hapa. Haya matokeo hatujabuni, hakuna serikali hapa. I know what to do. That's why unaona Paulo anaambia huyu jamaa, mimi siwezi ondoka hapa mpaka uokoke. Akasema basi nitaokoka. Akasema sio wewe na nyumba yako pia. And then jamaa wanatoka gerezani aste aste. Wanatoka jeuri jeuri tu, wanaondoka. Kwa sababu gani? Walikuwa na hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu inakuimarisha. Itakupa mtaji wa uhakika. Itakupa biashara ya uhakika. Itakupa huduma pasta ya uhakika. Yaani muujiza uliofanya jana una uwezo wa kuurudia leo bila kuhangaika. Kwa sababu gani? Unajua jinsi ulivyotembea na Mungu kuupata. Hekima ya Mungu inakupa matokeo ya uhakika. Na wacha tusonge mbele kidogo. Wacha tusonge mbele kidogo. Jinsi gani ya kuchochea hekima ya Mungu? Takupa vitu viwili na tufunge ibada. How do I steer the wisdom of God? Au haya ni malango ya hekima. Ni kuonyeshe malango yako ambayo unatakikana usimame ndani. Unakumbuka roho ya hekima ilisema heri mtu anayesimama katika malango yangu. Na katika Isaya 60:11 alisema malango yako hayatafunga siku na mchana. Hekima ina malango yake.
Ambaye anatakikana usimame ndani. Look, nisikilize. Mungu hatafuti kukupa hekima leo hii. Hekima ya Mungu tayari imo ndani yako. Unachohitaji ni kuichochea. Unachohitaji ni kuitibua. Katika kila hali unayoipitia, mradi umemkubali Kristo, hekima ya Mungu imo ndani yako. Chenye Mungu anataka sasa, katika kila hali na katika kila jambo, jifundishe kuichochea hekima ya Mungu. Unakumbuka ile Wakorintho ambayo tumeisoma, Wakorintho wa kwanza, ile Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 24, anasema Yesu Kristo, nguvu za Mungu na hekima ya Mungu. So Yesu aliye ndani yako hakukuja kama dhehebu. Yesu aliye ndani yako hakukuja kama dini, hakukuja kama cheo. Yesu aliye ndani yako ni hekima ya Mungu. Kinachohitajika, unahitaji ujue jinsi ya kutibua hekima ya Mungu, ujue malango ya kusimamia na upate hekima. Na ndio sababu walihimiza Timothy katika Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 6. Alisema Timotheo, walikuwa wanamchochea. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Kama ni msomi wa Biblia, kuna kitu ndani yako lakini kinahitaji ukichochee. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekwa mikono yangu. Ichochee. Kuwekwa mikono ilikuwa njia mojawapo ya Paulo kuchochea karama ya Mungu ndani ya Timotheo. Sasa Mungu anasema Yesu aliye ndani yako ni hekima ya Mungu na ni nguvu za Mungu. Kwenye Ayubu anasema kuna roho ndani yako ambaye anakupa akili, lakini kuna jinsi unatakana umchochee. Katika kila siku unayoamka lazima ujifunze kuchochea hekima ya Mungu. Na nitakupa vitu viwili kwa ibada hii and then nitamalizia kwenye ibada ya pili. Number 1, ili uchochee hekima ya Mungu, lango lako la kwanza ni lazima upende neno. You must be a word addict. Lazima ulipende neno la Mungu. Toka katika maisha ya kusomewa Biblia. Jifunze kusoma Biblia mwenyewe. Jifunze kuwa mtu ambaye una njaa ya kutaka kulijua neno la Mungu. Fika mahali ambapo kinachokusukuma kununua kitabu fulani sio rangi ya cover. Kinachokusukuma kununua kitabu fulani ni neno la Mungu lililo ndani. Fika mahali ambapo kinachokusukuma katika kanisa fulani sio jengo nzuri na vyombo vizuri vya muziki. Kinachokusukuma katika kanisa fulani ni neno la Mungu lililo katika madhabahu. Fika mahali kinachokuvutia na mchungaji fulani sio mavazi yake, sio kitu kingine. Unavutiwa na neno la hekima lililo ndani yake. Haijalishi sura yake. Kumbatia neno na utakuwa umepata hekima. Fika kiwango ambacho huwezi ukatoka kwa nyumba ukamaliza siku bila kusoma neno, na hekima ya Mungu itatibuliwa ndani yako. Fika mahali ambapo hauwezi ukafunga wiki bila safari kwenye Biblia yako. Sijui kama unanielewa. Una safari katika Biblia yako. Aidha wiki hii unapita katika kitabu cha Yohana. Hii ndio njia ya kuweka hekima. Na mwezi huu unapita katika kitabu cha Zaburi. Hii ndio inaitwa safari ya maandiko. Tengeneza safari ya maandiko. Kila wiki ambayo Mungu anakupatia, nina safari katika kitabu cha Timotheo. Ndio ninachokwenda nacho, nataka kukisoma. Ndio sababu walio wamishonari wa kwanza walipokuja kuanzisha makanisa, walianzisha kitu kinaitwa Bible study. Ulikuwa huwezi enda ibadani mkaanza ibada bila Bible study. Na hii Bible study utapata wiki hii ama mwezi huu tunasoma kitabu cha Wakolosai. So kabla ibada ijaanza watawakalisha waambie, leo hii somo letu la kitabu cha Wakolosai ni hapa, inamaanisha hivi, and then ibada inaanza. Walikuwa wanapeleka katika safari ya maandiko. Na ukiangalia Ukristo wa pale nyuma kidogo na sasa, unapata Ukristo wa pale nyuma ulikuwa na mizizi, hofu ya Mungu. Jenga safari binafsi ya maandiko. Wiki hii ama mwezi huu nataka kutembea na kitabu cha Kutoka. Nataka kuona jinsi Musa anavukisha wana wa Israeli. So kila asubuhi at least una chapter 2 umepita nazo, umeandika tu vitu tuwili chini, unatibua hekima. Roho ya hekima itakuwa so loud. Nishagundua kitu sijui kuhusu nyinyi, lakini hiki ndio nimejagundua. Nimegundua mahali ambapo ninasoma hapo hapo ndio Mungu anaandaa jibu langu. Jaza mabalazi yako na neno la Mungu.
Angalia uone katika kitabu cha Timotheo wapendwa, jinsi ya kupata hekima. Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 15. Mungu anakuonyesha malango ya hekima. Somebody yuko katika ibada hii, angalia ulikosea wapi. Una mwezi haujawahi fungua Biblia yako mwenyewe. Unategemea kila ambacho utafundishwa madhabahuni. Ole wako iwapo madhabahu ni madhabahu ambayo hayatakufunza chochote. Inamaanisha mwezi mzima umekauka. Hauna kitu kinachoendesha akili zako, hauna kitu kinachoendesha moyo wako, hauna kitu kinachoendesha fikira zako. So adui anakutafuna kama anavyotaka. Mwezi mzima haujawahi kaa na Biblia yako. Sometimes unaweza ukawa mtumishi wa Mungu, uko busy na kazi ya Mungu, lakini hauko busy na Mungu. Nilifundishwa siku za nyuma sana. Askofu wangu alinifundisha akasema, there is a difference between working for God and walking with God. Kuna tofauti ya kumfanyia Mungu na kutembea na Mungu. Mungu habariki kumfanyia kwako, Mungu anabariki kutembea kwako na yeye. He blesses your walk with him, not your work for him. That's why unaona katika Biblia kuna watu waliitwa wakasema, tulitoa mapepo kwa jina lako, tulikemea magonjwa, tulifanya, wakasema ondokeni siwajui. Maana yake walikuwa busy wanamfanyia, lakini hawakukaa naye. Tengeneza maisha ya kukaa na neno la Mungu, utatibua hekima. Kuwa na kiu cha kujisomesha. Hakikisha katika ofisi yako kuna kabibilia. Wakati ambapo umefanya kazi zako, kichwa kimekaa somehow, umekavuta, umeweka Facebook pembeni, unaangalia. Natoka pale umetafuna vitu vitano vinne. Mtu wako wa ndani ana uzito, mtu wako wa ndani ana kilo. Kuna watu ambao mwili wako una kilo sana. Huyu jamaa wa ndani hata upepo wowote unaweza mbeba. That's why, look, sikilizeni watu wa Mungu. Shetani sio kwamba anakushambulia tu. Mojawapo pia ya mapigo ya shetani, anakupepeta. Alisema, Simoni, Simoni, shetani amekutafuta akupepete kama ngano. Hebu angalia unapochekecha ngano, Unapoibeba kwenye sinia, alafu kuna jiwe ndani. Nakwambia aliendi, linafanya tu hivi. Haliwezi likabebwa na upepo. Hata ikienda juu linarudi kok, linatangulia mchele. Linatangulia kok, limerudi chini. Hautalitoa paka uliokote. Ndivyo Mungu anataka uwe na neno lake. Unajenga uzito wa ndani. Umemlisha mtu wako wa ndani jamaa na misuli. Hatikizwi na taarifa za dunia. Hatikizwi na habari za kijijini. Jamaa limetulia, lina misuli kwa sababu linajua, leta gharika nitasimama, leta upepo nitasimama, leta mawimbi bado nitasimama. Sema amen. And that's why Yesu aliwaambia nchi na mbingu zitapita, lakini neno langu ndio litabaki limesimama. Kwa nini unafuata vitu ambavyo haviwezi vikasimama? Umefuata sana chakula, umefuata sana mavazi, umefuata sana hela, ukaacha hichi ambacho kinaweza simama. That's why neno ndogo, neno ndogo unalia usiku kucha, ni kama unaomboleza. Hauwezi ukawa mti mwenye matunda na wasikupige mawe, na ukawa na matunda alafu kila jiwe analorusha unalia. Utakuwa mti sio na matunda, ni mti wa machozi ambao ni mti wa mkosi. Wewe kwa sababu umebarikiwa, watu watakusema tu. Biblia inasema haina budi makwazo yatakuja. Makwazo yatakuja tu. Conductor, hauna usafiri wako kaka, huna usafiri wako na unaenda na daladala. Ukisafiri mwezi mmoja hawajakutusi, mshukuru Mungu. Kwa sababu kwenye daladala utakaa, watakwambia songa, unamwambia hiki ni kiti cha watu wanne, nunua gari lako. Tumesema songa sasa, si uende ununue la kwako kama ni cha wanne. Hapa unaenda na utaratibu. Anayekuambia ameweka mirungi ndani, una masomo kumzidi, lakini kwa sababu ni la kwake inabidi tu songe. Kama ni kule kwetu anakuwekea kiti kingine hapa katikati, inabidi uning'inie. Kwa sababu gani? Uko kwa wenyewe. Ndio sababu Yesu alisema hakuna budi makwazo yatakuja. Lakini ukiwa na neno la Mungu unasema Mungu, hii ni ya wakati tu, ninapita, very soon nitakuwa na la kwangu hapa. Sema haleluya. Na ndio hii unaona Mungu anamwambia Timotheo, anasema na yakuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Watu wa Mungu tulieni kidogo. Hakusema tangu utoto unayajua makanisa. Hakusema tangu utoto unayajua watumishi wa Mungu. Hakusema tangu utoto umetumika katika vyeo vingi. Alisema tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Tatizo sio watu unaowajua, Tatizo ni kitu unachokijua kutoka kwa neno la Mungu. The problem is not the people you know, is what you know from the word of God. Kinachokutofautisha sio watu unawajua. Now nisikilize. Shida sio watu unaowajua. Shida ni kitu ni nini unachokijua kutoka hapa. What do you know here? Shetani hata kuuliza watu unaowajua. Aliita Shadrach, Meshach na Abednego akamwambia njooni hapa. Nionyesheni Mungu atakayewatoa katika mikono yangu. Hapo hakuwa anapima anointing. Hapo alikuwa anapima maarifa. Kuna kipindi changamoto zitakuja hazitaki upako, zinataka unachojua kutoka kwa neno la Mungu. Nionyeshe Mungu atakaye kutoa katika mikono yangu. Shadrach, Meshach akamwambia nisikilize mkuu, hatuta tena hawakumuita saa, walimwambia Nabu, nisikilize Nabu, hatutatii. Mungu wetu atatuokoa, na hata asipotuokoa bado hatutatii, kwa sababu walikuwa kama wangewaongeza swali lingine, jamaa alikuwa na majibu karibu 6. Alikuwa anataka amwambie Jehova Nisi, Mungu ambaye anayenipigania hatanitoa. Jehova Rafa anayeniponya hatanitoa. El Shaddai anayejitosheleza hatanitoa. Simama tafadhali, haleluya.